Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, leo tupo katika mlima Uhud. Yes, huu ndo mlima maarufu sana, very famous, kwa sababu vita vya pili vikubwa baina ya Waislamu waliokuwa wanaishi Madina na Makuraish wa Maka vilifanyika hapa katika mazingira haya mnayoona, this area here. Yes, na huu ndo mlima wenyewe wa Uhud. Kwa hiyo ile eneo linaitwa ni eneo la Uhud. Zamani ilikuwa ni nje kidogo ya Madina, lakini sasa hivi ni sehemu ndani ya Madina. Na kama unavyoona huu mlima pembeni yake ndo kuna huu mlima mwingine ule wa pembeni. Huu ulikuwa mkubwa kidogo. Milima yote with time mvua nini inakuwa inapungua. Lakini huu ndo mlima ule ambao wale Waislamu 50 waliambiwa wasimame. Whether Waislamu watashinda au hawatoshindwa, wasisogee mpaka watakavyoamiriwa. Umeona? Lakini anyways kitokezea ilitokezea, wakashuka wakidhania kwamba wameshinda, na Khalid bin Walid ndo akazunguka hapa na kusababisha yale maafa makubwa katika hivi vita. Na hapa ndo kuna yani, ultimately Waislamu walishindwa, walishindwa vita, Makuraish walishinda, na wale mashahidi 70 wamezikwa pale. Wale mashahidi 70 wakiongozwa na Hamza bin Abdul Muttalib, anko wake Mtume, walizikiwa pale. Kwa pale kuna kaburi la mashahidi 70. Asalamu alaikum ya mashahidi.